Order, order, order.
Order, order.
Tuko Trans Nzoia.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Order.
Naomba media, kama weather ni mzuri, nataka tumebaki na Omosh na nani yako hapa na Miguna Miguna na mrembo.
Na mimi Ai, na mimi Kabisa.
Watu nne. Wacha sasa kama sasa hakuna mtu tunaendelea.
Trans Nzoia.
Asanteni sana. Kwanza kwa majina naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Pia mimi nimeamua hii kazi ya MCA, pia mimi nataka. Kwa hivyo watu wa South Bukusu Ward wajitayarishe kwa ya kwamba mtoto wenyu anakuja nyumbani.
Ai. Wewe umepata. Uko na ID?
Nikiingia kwa mada, sababu mumekuja kusema hapa maneno ya Edwin Sifuna. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, tunatoka kaunti moja na Edwin Sifuna kule Bumula. Nataka kuambia mtoto wetu, hii mchezo anachezewa na watu wa ODM, aangalie mapema, sababu hata Ababu Namwamba alichezewa hii mchezo akatupwa nje.
Yawa.
Saa hii baba Raila Odinga anatumia Edwin Sifuna kuleta propaganda hapa ati broad-based government hawayuko ndani. Na huyu Edwin Sifuna mmoja, huyu baba Raila Odinga anampea pesa kidogo, anasema enda Citizen, enda NTV, danganya wananchi ati hatuyuko ndani ya serikali. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wajinga wameisha Kenya, my friend. Wajinga wameisha Kenya.
Yawa.
Na huyu Edwin Sifuna anajipiga kifua, nilimuona kule akiwa kwa matanga. Anasema mimi ni Mbukusu kamili. Ulize Edwin Sifuna achukue hata MCA mmoja wa ODM kule Bumula kama ako. Hakuna. Alafu anajipiga kifua pale kwa matanga ya Ngondo Were. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, wacha nikwambie. Bwana, sisi kama jamii ya Western, usituuzie hiyo chama. Na hata wewe ukikuja huko Western utatoka mbio na hiyo chama. Sababu saa hii watu wengi ambao wako kwa ODM na wanatumika vibaya ni jamii ya Waluhya. Mimi ndasema hapa leo ukweli.
Yawa.
Wale wanatumika vibaya ni jamii ya Waluhya. Ukiangalia Ababu Namwamba alitumika wakatupa eteki. Saa hii kuna mwingine huko anaitwa Edwin Sifuna. Siku hizi ako busy tu, anaendanga kwa media, ako Citizen, anakuja kutuuzia propaganda vile vile ODM ati ni chama mzuri. Hiyo ni chama ya majambazi.
Ah!
Nimesema ODM ni chama ya majambazi.
Yawa. Yawa.
Na mimi nataka, na kama mnataka kujua ODM iko na magunzi wangapi, mpaka MCA ni maguni. Wewe unafikiria na wadanganya hapa? Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna mtoto wetu, hakuna Mbukusu anafuatanga Raila Odinga, wacha ujinga.
Yawa.
Na anajipiga hapo kifua ati mimi ni Mbukusu. Wewe ni Mbukusu au ulikuja na mama wewe?
Aya.
Edwin Sifuna alikuja na mama, yeye ni Mbukusu wa wapi? Wewe ushaona Mbukusu mwenye anafuata Raila?
Evidence.
Kutoka Wamalwa akufe. Hakuna Mbukusu mwenye ashaenda hiyo njia. Unaona wewe, acha niongee yangu, wewe uliongea yako. Naambia mtoto wetu atoke huko, anadanganywa. Anakuja hapa kutudanganya hapa, sisi tuende hiyo njia. Kitu ingine nataka kusema, jana tuliona mahakama ikisema Rigathi Gachagua Mwilu alikuwa na makosa kuweka judges, hana uwezo. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua ako kilini kama pamba.
Vile Anne Waiguru alikuwa mweupe.
Rigathi Gachagua ni mtoto wetu na tunampenda.
Yes.
Na mimi niliambia Riggy G, hii game tunamaliza mapema.
Yes. Yes. Asubuhi.
Riggy G kama Mount Kenya, tengeneza Kalonzo akae Ukambani.
Hakuna mtu mwenye si mkabila.
Alafu ambia Matiang'i akae Kisii.
Kila mtu ni mkabila. Ndio kwa maana ODM inawika Nyanza.
Alafu George Natembeya akae kule Western. Sisi tunataka Kalonzo aongee Kikamba kule Ukambani.
Yes.
Rigathi Gachagua aongee Kikuyu.
Kikuyuni.
Rigathi nani Matiang'i aongee Kikisii.
Natembeya.
George Natembeya aongee Kiluhya.
Kila mtu ni mkabila kwa debe.
Alafu tupatane na ama Nilotes wameweka chairman mtu wao. Wallahi billahi nyinyi tutawaosha asubuhi.
Na ukabila haitawahi isha Kenya.
Wewe unangoja ukabila ishe.
Ukabila iko.
Haishi.
Ndio kwa maana ODM iko ya Wajaluo.
Sisi ndio tutaendelesha hiyo ukabila mpaka tung'oe Ruto aende nyumbani. Sasa nikimalizia nataka kuambia Rigathi Gachagua mtoto wetu, kaa chonjo na ukae macho.
UDA ni ya Wakalenjin.
Nilotes wamekuja mpaka kwa IEBC. Wanataka kutupanga, hamtatupanga sisi. Tutawanyorosha asubuhi.